Tuko kwenye eneo huku panaitwa Vikindu Kazole. Kama unaona hapa tuko na Adamu tunapima. Maeneo haya bwana tunayoyapima hapa ni futi 50 kwa 40.
Hebu inyoosha vizuri kwa hivi kidogo.
Kwa maana kutoka hapa mpaka pale ni futi 50 ambao anatoka kuanzia hapa Adamu mpaka pale, ambao na kule juu anakupa futi 40, afu na huku pia anakupa futi 50.
Hapo ni 50 kamili. Sawa.
Kwa ina maana huku futi 50, afu kule juu kule ni futi 40. Ukiona maeneo kuanzia hapa mpaka kote ya maeneo yote hajanunuliwa, yako wazi kabisa. Kwa maana wewe njoo hapa ukatiwe ile eneo hapa kwa bei rahisi tu.
Sasa inabidi mimi nije nisimame hapo alafu upande huku ili tupate hizo 40.
Ndugu yangu anauza maeneo yote haya, anauza. Na maana maeneo, ngoja nikuoneshe huku kote huku, kote huku hakujauzwa, kwenye miogo huku kote huku hakujauzwa.
Si ndio? Wewe unataka uone ukubwa wa 40, si ndio?
Na haya maeneo yako sehemu nzuri sana. Ni ukitoka stendi pale mpaka hapa unatembea kwa miguu. Mimi nimetoka kule stendi mpaka hapa natembea kwa miguu. Ukiangalia watu wanajenga, ujenzi unaendelea, watu naona wale kule, wengine hawa huku Vikindu. Ni maeneo ambayo yako karibu, ni mazuri, na ili eneo lote hajauzwa jamani. Kwa wewe ambao unahitaji kununua haya maeneo, njoo. Haya maeneo anauza 2,500,000. Futi ya 50 kwa 40, 2,500,000. Ukiwa unahitaji basi unaweka. Eneo ni zuri, sehemu nzuri, kuna upepo, kuna vitu vizuri kabisa. Naonesheni haya maeneo yote huku juu huku kwenye mlima huku kote hakujauzwa kote. Na maana ukija hapa utakuja ukatiwa. Wale ambao watu wanaotaka maeneo, nahitaji maeneo njoo jamani, muda ndio huu wa kuchukua maeneo. Maeneo yote hajauzwa. Hiyo futi 40 Kuanzia wapi hapo? Ngoja nije tuoneshe watu jamani. Kuanzia hapo alipofikia Adamu nionyeshe ndo futi 40. Huku ilikuwa 50 afu kule 40. Ina maana futi 40 kuanzia hapa alipokuwa hapo Adamu hapa. Hapo ni futi 40, si ndio?
Hebu hesabu sasa kwa miguu. Maana kwa miguu kutoka hapa hadi kwa 50 ni 18.
Kwa futi 40 mpaka kule ni 18 na kule 10 na
Sasa hesabu hapa 40 tuone ni ngapi kwa miguu.
lazima iwe 14.
14.
Kule
Kwa ni 18 kwa 14.
18 kwa 14. Wale ambao mnatakaga jamani miguu ni miguu 18 kwa 14. Hapo ile eneo jamani ni nzuri sana. Kama unaona hapa ni sehemu wanasema kama huko unapata upepo wa bahari. Eneo ni kubwa zuri. Uzuri wake sasa hapa ili eneo yuko anauza ni mwenyewe kabisa, yupo mwenye ile eneo. Na hapa ukija kila kitu unapewa hapa. Hakuna longolongo, hakuna chochote kwenye ile eneo. Yaani huyu anayeuza hapa ni mwenye eneo. Kwa hiyo ina maana hakuna udalali wa aina yoyote. Mwenye eneo hili ndo anauza eneo lake. Yote ameshakata ile eneo yote, lote ile eneo lake lote paka kule, paka kwenye nani minazi ile kule, lote maeneo yake yote huko kote maeneo yake yeye ndo anakata anauza.
Sema kule kwenye ile mikoroshi kule juu. Kwenye mikoroshi. Unavuka mihogo kule. Na kuna jumla kama
Ananiambia mwanangu njoo. Kwa yeye yuko mzee wa Zanzibar huko.
Yaani zipo zaidi ya 10 zangu.
Ananiambia mwanangu njoo na maeneo yangu kule tukate tuuze.
Zipo zaidi ya 10. Zaidi. Na vimeshapimwa tayari.
Kwa maana ameyakata haya maeneo anakuja anayauza maeneo yote.
Yaani hivi au mtu akija ndio tunasema ndio yani mwanzo nilikuwa nimepima ila kama kwa kuna barabara.
Unaona mwenyewe yule pale anamwelekeza Adamu baadhi ya vitu.
Sababu hapa simuona huyu.
Ina maana mpaka barabara kaweka mikato ya barabara.
Huyu barabara yake iko hapa. Na hawa walikuwa hapa barabara yake iko mbele.
Ukija hapo unakatiwa eneo lako vizuri, unaona eneo la barabara ni sehemu nzuri, imetulia, ni nzuri kabisa.
Elewa vizuri.
Kwa hiyo unakaribishwa wewe ambao unahitaji maeneo, njoo uchukue.
Kuna barabara ule mlala ule.
Hakuna ubabaifu kwenye haya maeneo ya huku, kwa sababu mwenyewe ndo huyu hapa, ana mji wake, ana familia yake, kila watu wote wa anao huku huku.
Ule mlala ule kuna barabara. Maji yapo
Ina maana mabomba yapo.
maji mabomba yamewekewa huko.
Kuna bomba eh?
Yapo karibu. Mabomba. Uhitaji bomba unawekewa. Nyumba hizo hapo nyingi tu zina mabomba. Hizi hapa katikati hapa. Nyingi tu zina mabomba. Hadi pale katika mkoroshi ule kuna bomba, yani hadi sehemu hizo hapo zote zina mabomba. Hadi nyumba ile pale ile ina bomba.
Nyumba ile pale ina bomba eh?
Yaani mabomba ukidai
Vipi hapa kwa hapa bado hajafika maji?
Nyumba hii nyeupe
Wote yani unapoona humu wengi ndio shavuta.
wengi wamevuta maji. Kuna shida. Naona huyu nyumba nyeupe ndo iko kwenye process ya kuvuta pia na umeme. Haya jamani, maeneo haya jamani. Maeneo yako mengi jamani. Hapa kuna zaidi hata eka moja hapa.
Ipo ambayo zaidi ya eka moja ipo.
Zaidi ya
Unakuja hapa unakatiwa eneo, njoo. Ni karibu. Yaani ukishuka pale ni ukipata ukishuka pale Kisemvule unapanda daladala za kuja.
Vikindu.
Ukishuka Vikindu unapanda daladala inakuja Kazole Magenge 20.
Vikindu unapanda daladala zinazokuja Kazole Magenge 20.
Ukishuka pale Magenge 20 mpaka hapa unatembea kwa miguu. Mwenyewe nimekuja huku. Kwa hiyo ukifika hapa unatembea kwa miguu jamani. Unakuja kuona maeneo haya. Ni maeneo makubwa mazuri, na maeneo haya hayana mbambamba. Yaani ukija hapa ni uhakika kwa sababu muhusika mwenyewe yupo mwenye ile eneo, kwa sababu sio muhusika, hata familia yake, mpaka familia yake yote iko huku.
Mhusika mimi mwenyewe na yaani hapa ukifika hapa naingia serikalini.
Kwa ina maana wewe mwenyewe ukija huku mwenye eneo lake.
Nipo tayari.
Umeona haya kama hii kashauza hapa, kamuuzia mtu hapa, kashauza pale pale kuna kiwanja, ina maana sehemu nyingine kakata.
Hapo kuna kiwanja mpaka hapa. Mpaka hapa hivi kishauzwa, na hapo kuna kiwanja kimoja kishauzwa.
Ina maana unawakatia katia tu maeneo.
Kwa mtu akihitaji
Unampa kwa kule, si ndio?
kule, yani kwanza sehemu yote. Hao wote wamelima tu. Mtu akilima simkatazi.
Mkatazi. Kwa mtu amekuomba alime basi.
Mtu akilima. Hawajaomba kabisa, ila wanalima tu, anajua kabisa mwenyewe mzee Msumi na wanajua. Sisi ndo tuanza. Yaani hapa ilikuwa hamna nyumba hata hii.
Moja.
Wakati tunakuja hapa sisi mwaka 86.
86. Umekuja mwaka 86 hapo.
Hapa.
Muda. Ndio nimeona kila mtu kipita huko anakusalimia.
Muda mrefu. Leo huko nyumbani, kwa ni nyumbani.
Nyumbani.
Na tokea 86 nimekuja huko.
Lakini mliotia kununua maeneo yote haya huku. Kipindi hicho sasa ina maana kwa 86 ina maana kipindi hicho hakuna nani?
Hamna miji.
Hakuna miji.
Simba.
Yalikuwa kama mashamba vile.
Yalikuwa kama lishamba au mapoli.
Kama mapoli tu.
Si ndio? Ndio njia hii au mimi napotea?
Shuka.
Naonesha watu baadhi ya maeneo tu waendelee kuyaona.
Maeneo haya.
Yote haya jamani. Bado yote jamani hayajauzwa yote haya. Ukija wewe unachukua tu hapa. Kwa wengine unaona wameuziwa wameanza kujenga hapa.
Eneo ambalo lipo mlimani.
Eneo ambalo liko mlimani, liko sehemu nzuri. Yaani ukijenga huku full mstarehe. Gari kubwa kuleta vifaa vinaletaje?
Gari zinatoka zinapita hivi.
Zinapita hapa. Zinashuka mpaka pale.
Kuna barabara kwa hapa.
Ah, kuna barabara iko hapo.
Ndio ambao wameleta mpaka haya.
Amondo ameletea hawa.
Yote unaona yanaletwa haya.
Umekuja na gari eh? Ah.